Yes, kwenye exclusive interview leo tumepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya mama pendwa kabisa, mama yake mzazi kabisa na Gigy Money. Tunafahamu pia mama yake na Gigy Money sio mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona sana kwenye mitandao. Leo kwa mara ya kwanza baada ya kuanza kuonekana kwa show mpya ambayo inaonyesha uhalisia wa maisha ya Gigy Money akiwa na familia yake, tumepata bahati nzuri kwa ajili ya kuzungumza naye mama yake na Gigy Money. Mama, shikamoo.
Marahaba za jioni.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Mimi mzima kabisa.
Hongera sana. Mama mzaa chema, mama mzaa pendwa, moja kati ya watu ambao pia tunamfuatilia vizuri sana ni pamoja na mwanao. Kwanza hongera sana kwenye hilo.
Asante, nashukuru.
Okay. Sawa. Imekuwa ni ngumu sana wewe kuonekana kwenye mitandao. Ni vile ambavyo wewe hutaki ama mtoto wako hataki?
Mimi mwenyewe ndo sitaki.
Wewe ndio hutaki. Lakini mtoto wako yeye Gigy huwaga yuko willing wewe kuonekana kwenye mitandao.
Mimi mwenyewe ndo sitaki kwa sababu mimi na maisha tofauti na mwanangu. Yaani kama hivi ndo nimeanza kuonekana labda ndo mtanipata, lakini mimi hata hii nilikuwa sitaki, kanibembeleza sana.
Kitu gani sasa kilikushawishi sana sana sasa hivi uanze sasa kuonekana kwenye show yake ambayo pia utaonekana?
Hapana, mimi unajua mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Lakini na mimi nilikopitia usichana wangu na mimi nilikuwa mtundu kama yeye. So kuna vitu ambavyo sikutaka kumlet down mwanangu. Nilikuwa nataka mwanangu aende.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba maisha ya Gigy ambayo pia anaishi sasa hivi amefuata kwa ya kwako.
Of course.
Okay.
Mimi nilikuwa mtundu kama yeye.
Ulikuwa mtundu sana.
Sana.
Lakini pia tunamuona yeye kapitiliza. Wewe mbona kama mpole mama?
Ndio ilivyo siku zote, nyoka hawezi kuwa kama yule, lazima atatoka mkubwa zaidi. Naweza ni ndio nyoka, toki nyoka kama nyoka, anatoka nyoka mkubwa zaidi.
Hebu tusimulie kidogo makuzi ya Gigy mpaka huu anakuwa sasa, maana Gigy ni anamshamsha kwenye mitandao, yaani akiamka asubuhi kesho anajipya, hiyo anaweza kaja na hili na hili.
Mengine ya binadamu, mengine ya kweli. Lakini kwa mwanangu mimi ninayojua, Gigy sio mpole kama unavyofikiria. Ana maudhi na ana mazuri pia. Ni mtoto mzuri kama watoto wengine.
Niliwahi kupiga story na Gigy siku moja, nikawa anasema kwamba kama ingekuwa ni halali wakati mwingine anatamani hata usiwe unawasiliana naye, anasema hata wewe mwenyewe wakati mwingine unakuwaga mkorofi, unagombana naye sana.
Mimi sio mpole. Mimi sio mpole kabisa. Mimi mkali na tunagombana katika familia, kugombana na wanao au kugongana hata kwenye kabati vijiko vinagongana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa mimi kugombana na familia yangu kwa sababu watoto niliwalea mwenyewe. Nimelea bila baba zao, so mimi
Una watoto wangapi sasa hivi?
na watoto wanne.
Wanne. Na wote ndo style ya Gigy au ni Gigy?
Na tofauti kabisa. Tofauti.
Mjukuu wako kwa maana kwamba Maira, unatamani pia na yeye sasa, kwa sababu tunaona Gigy kwenye mitandao bwana, mara nyingi leo kaja na hiki na hiki. Maisha ya Gigy ambayo pia anaishi sasa hivi, mtoto mjukuu wako Maira, unatamani pia asiwe huko, sio?
Hakuna mzazi anataka mtoto wake aende kule. Mimi nilikuwa nacheza muziki zamani. Mimi nilikuwa nacheza break dance zamani, lakini katika ndoto zangu sikutamani mwanangu hajifuata nyayo zangu hata siku hii. Katika familia yangu mtoto mtundu ni Gigy. Hao wengine wote wapole. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniambia ukizaa nyoka, wala ni nyoka anazaa nyoka, usidhanie kwamba ukapanda mbegu ya ubuyu itaota mchicha, sio kweli. Mbuyu unaota mbuyu. Kwa hiyo hayo ni mazao yako, kwa sababu wewe ulikuwa unapenda muziki na una kesho. Kwa hiyo hayo ndio mazao yako.
Okay.
Kwa anakurisi.
Gigy huwa akipitia kipindi kigumu, kwa maana kwamba hata juzi kati tuliona kuna video zake chafu zilivuja kwenye mitandao.
Hiyo ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo vitu mimi sijali wala nini, kwa sababu hata yeye aliokuwa na yeye ni mwanamke kazaliwa na yeye. Mimi namuona mjinga aliyofanya vitu kama vile. Mimi sijali. Kwa kumharibia maisha mwanangu. Mimi namuona mpumbavu, mimi nitabaki kuwa mwanangu.
Kuna namna ambayo pia huwa zinakukasirisha kuona kwenye
Hakuna mzazi ambaye anafurahia. Hata kama ingekuwa wewe mwanao kafanya ungefurahi?
Nisingefurahi kwa kweli.
Yeye alifanya siri kutaka vivuje. Sawa, na ilikuwa ndani ya mapenzi. Lakini vimetokea, vimevuja.
Wewe ulikutana navyo pia kwenye mitandao?
Nimeona. Hata kama sasa mimi na simu kubwa ndakosaje kuona? Nimeona lakini vilipita.
Ingekuwa ni hiari yako sasa, Gigy maisha anayoishi sasa hivi, unatamani asiishi tena maisha haya kwa sababu umri unaenda, ana mtoto, mtoto wake anamwangalia. Kuna namna ambavyo pia
Na hisi tulipokuwa kwenye event hapo kuna message ikasema Anajutia alichokifanya. Nahisi umemuelewa alichokisema. Sidhani kwamba hata kile alichokifanya anaweza akakirudia. Na Maila anakuwa sasa hivi anakuwa mdada. Na anakuelekea na yeye vile vile anataka afundishe watoto wenzie kwa mazuri sio mabaya. Kama ulikuwa usikia na saizi anakuwa mama, ashakuwa mama. Sidhani kama kile kilichotokea pia anakifurahia. Hata yule aliyetoa, aliyefanya, naye nahisi anajutia nafsi zake saizi.
Okay.
Sababu hakuna mama anayefurahia ujinga kama ule.
Ukiona unakwaruzana na mzazi mwenzake Baba Maira kwenye mitandao huwa unachukua hatua gani?
Siwezi kuingilia lakini wanaumia. Nahisi niliingia mara moja mwanzo toka tu anaanza. Lakini toka hapo siingilii tena. Mimi nakaa na mwanangu namwambia calm down basi.
Wewe mara mwisho kuwasiliana na Mojay ilikuwa lini?
Siwezi kuwasiliana naye.
Na hauna hata namba yake.
Na sitaki kumwambia mtu.
Kwa sababu gani sasa? Au kufurahia labda pengine kuzaa na mwanao?
Sasa yale mapenzi ya utoto. Sasa hivi Maila ana miaka 6. Wewe fikiria kuanzia mpaka mimba mpaka mtoto anakuwa kazaliwa, mtoto kalelewa peke yake na mama mpaka sasa ana miaka 6. Moja yuko wapi? Yuko sana celebrate baba na wanawake wengine. Kwa mmoja anabaki kwa mmoja, tusimuongelee mtu, tuongelee maisha mengine.
Okay. Unatamani pia kupata mjukuu mwingine kwa maana kwamba mdogo wake na Maira?
Yes, mwanamke kuzaa zae tu. Kuzaa kawaida mwanamke.
Na unatamani pia ndoa kwa mwanao?
Of course natamani.
Hajawahi kukuletea hata siku moja bwana, kwa sababu ni mwanamke wakati mwingine mama, bwana huyu ndo mume wangu na nini mtarajiwa na nini, tukiachana na Mojay ambaye pia wewe umesema hutaki kuzungumza naye, alisha kukuletea hata siku moja mwanaume akakutambulisha kwamba mama huyu ndio mwanaume wangu ambaye pia hajawahi?
Hajawahi kuniletea.
Na huo unamuuliza muuliza mara kwa mara au?
Hata nikimuuliza mwanangu naye ana majibu kama yangu. Mama niache. Hiyo sio kazi yako, itakapokuwa sawa nitakuletea.
Sawa. Mimi nashukuru sana Mama Gigi kwa ajili ya kupiga story na wewe. Nilikuwa na Gigi nilisha kumwambiaga sana kufanya interview na yeye ananiambia hutakuja kufanya interview na mama yangu.
Na leo pia ni bahati kwa sababu nimetoka kwenye event. Ungenikuta tayari nishakaa sehemu nyingine usingefurahi.
Sasa kwa nini wewe unatukataza?
Sipendi mimi, sio yeye, mimi mwenyewe ndo sitaki.
Okay. Asante sana mama yangu.
Ah, nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.